Kwanza nitoe pole sana kwa familia ambayo imepoteza kijana wetu ambaye amekuwa mhanga katika tukio hilo na kupoteza maisha. Kama wizara, kama waziri mwenye dhamana ya wizara, nalaani vikali sana tukio la kupoteza maisha kwa binti yetu, mdogo wangu ambaye hakuwa na hatia. Matukio ya aina hii naona yameanza kurejea tena kwa kasi. Matukio yenye kupoteza maisha ya watu wasio na hatia, hasa hasa katika masuala yanayohusu siasa. Nakumbuka tukio la aina hiyo liliwahi kutokea Morogoro kwa muuza magazeti kupigwa risasi karibu na eneo ambako kulikuwepo na maandamano. Nakumbuka kuna tukio la mwandishi kule Iringa. Nakumbuka kulikuwa na tukio lingine katika mikutano ya siasa ikiwepo Singida. Mambo yote ya aina hiyo ya kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu wasio na hatia katika harakati za siasa ni mambo ambayo hayakubaliki na ni mambo ambayo nayalaani kwa nguvu zote. Nimemwelekeza IGP mara baada ya tukio hilo kutokea, yeye pamoja na vyombo vyake, sambamba na tukio lingine lile ambalo nililitolea tamko, wafuatilie, wachunguze na kubaini wote waliosababisha tukio la aina hiyo la kupoteza maisha kwa ndugu yetu Tanzania mwenzetu, na kuweza kuwafikisha katika mkono wa sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nitoe rai kwa Watanzania wote kuepuka vitendo hivi vinavyoweza kusababisha madhara kwa namna moja ama nyingine. Na nitoe rai kwa Watanzania wote punde wanapoona vitu vya aina hii watoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili wahusika waweze kufika katika mkono wa sheria. Utaona kwamba tukio hili ni tukio baya kwa sababu limegharimu maisha ya mtu ambaye hakuwa na hatia, mtu aliyekuwa na malengo yake, familia iliyokuwa na malengo yake kupitia kijana wao, lakini leo hii jambo hilo limetokea kama radi na kupoteza maisha yake. Kwa maana hiyo nimwombe Mungu awape moyo wenye ustahimilivu familia na Watanzania wengine kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vinafanya hatua za kiuchunguzi na kuweza kuchukua hatua kwa wahusika ili haki iweze kutendeka.
Mheshimiwa, kwenye.